Haya ni maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Tuko katika jengo la Wizara ya Kilimo. Kiukweli yapo mengi ambayo yanafanyika katika kuinua uchumi wa Tanzania, na miongoni mwa wanaochochea uchumi wa Tanzania ni taasisi hii ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, na wao wako hapa katika jengo la Ali Hassan Mwinyi. Nazungumza na nani?
Naitwa Mariam Tunguja. Mimi ni mratibu wa kitaifa wa utafiti wa teknolojia za mazao baada ya mavuno wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania.
Unawajibikaje sasa hapa katika maonesho?
Yes, mimi niko kwenye kitengo cha teknolojia za mazao baada ya mavuno, ambayo sisi sana sana tunadili na mazao baada ya mavuno. Lakini taasisi yetu yenyewe ina jukumu la kitaifa la kutengeneza teknolojia mbalimbali ambazo za kuongeza uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo sisi tunahakikisha mazao yale yakizalishwa yaweze kusindikwa, kuchakatwa na kuongeza thamani ili yaweze kumfikia mraji. Kwa hiyo sisi tunafanya utafiti kwenye teknolojia mbalimbali kwenye mazao ambayo TARI inayafanyia kazi. Kama unavyoona hapa tuna bidhaa mbalimbali, tuna bidhaa za maharage, tuna bidhaa za mtama, kuna soya, kuna minazi, kuna korosho, kuna karanga, kuna miwa, zabibu. Kwa hiyo zote hizi ziko chini ya kitengo chetu cha teknolojia za mazao baada ya mavuno. Na katika maonyesho haya Sabasaba, sisi kama TARI tumekuja kuonyesha teknolojia mbalimbali ambazo tumezibuni ambazo zinaweza kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Tuna bidhaa za viwanda kama vya chakula. Kwa hiyo tuna, kama unavyojua, kilimo kina toa malighafi za viwanda asilimia 65 kutoka kwenye kilimo. Kwa hiyo sisi hapa tunaonyesha, kama hapo naona ni bidhaa nyingi ambazo za viwanda vya chakula. Tunaonyesha bidhaa mbalimbali, tunaona biskuti. Ehe. Mfano hii, yes, tumetengeneza na ni biskuti za mtama.
Imetengenezwa na TARI pia, TARI hapa.
Tunajua kwamba tunatumia asilimia 90 ya ngano ambayo tunatumia nchini inatoka nje. Kwa hiyo sisi hapa tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kusubstitute matumizi ya ngano, kwa sababu mfano kama hapo mtama unalimwa nchini, kama unavumilia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama sisi tuna promote utumiaji wa mazao mengine. Watu wamezoea kula mtama kama ugali au muhogo, ugali wa muhogo, lakini tuna bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo watu wakifika kwenye taasisi yetu tutawafundisha hizo teknolojia za kuweza kusindika na kutengeneza, tunasema value addition, na ni products ambazo zinaweza kutumika kwenye wasindikaji wadogo na wasindikaji wakubwa. Kwa hata mtu akiwa na kiwanda chake kidogo anaweza akasindika biskuti, akatengeneza keki. Tunamfundisha jinsi ya kutengeneza keki za mihogo, mtama, maharage, pia biskuti za muhogo tu, hauli ugali, kuna biskuti, kuna mikate na kuna ratios mbalimbali ambazo tumezitafiti na zifanyia kazi na tunaona kwamba kweli bidhaa hizi zinaweza kutumika kwa matumizi mbalimbali.
Ninaitwa Emmanuel Mlinga, ninafanya na kituo cha utafiti TARI Tengeru. TARI Tengeru ni kituo cha utafiti wa kilimo ambacho kinahusiana na mazao ya bustani, mboga, matunda na viungo. Hapa tumeleta baadhi ya miche ya kazi zetu ambazo tunafanyia utafiti.
Naona.
Kuna miche ya parachichi, kuna parachichi ambayo tumekuja nalo aina ya fuete. Parachichi hili ni parachichi ambalo linaota sehemu za ukanda wa juu na pia linaweza kustahimili maeneo ya joto, ukanda wa kati hata ukanda wa chini. Pia tumekuja na parachichi aina ya fuete, ya hasi. Hasi ni parachichi ambalo linaota ukanda wa juu, sehemu zenye baridi kama Mbeya, Njombe na Iringa, sehemu pia za Arusha na Moshi. Ni parachichi ambalo sasa hivi linatumika zaidi kwa ajili ya kusafirisha nje. Kuna makampuni mbalimbali yamekuja ya kuzalisha parachichi, yanashirikiana na wakulima, wanazalisha na wananunua kwa wakulima kwa bei nzuri. Sasa hivi inajulikana kama ni green gold, dhahabu ya kijani. Hapa tuna mche wa iliki. Iliki ni kiungo ambacho kinatumika sana kwenye viungo mbalimbali vya chakula. Kwa hiyo pia na TARI Tengeru wanafanya pia na viungo na wanafundisha wakulima jinsi ya kuotesha iliki kwa ubora na kuweza kupata iliki nzuri. Pia tuna aina nyingine ya kiungo kinajulikana kama rosemary. Rosemary inatumika kwenye chai na pia inatumika kwenye supu. Pia tumeleta aina nyingine ya matunda inajulikana kama mti karanga.
Mti karanga, Malaba chestnut, ni mti ambao unatoa tunda, lile tunda ndani yake kunakuwa na karanga. Ni karanga za tofauti na hizi karanga tulizozoea, lakini ni karanga pia.
Na zinawafikiaje wakulima?
Ndio hapo sasa tumeleta ili wakulima waweze kuona na kuweza kutoa elimu kwao, waweze kujua kwamba kuna karanga mbali na karanga zile za kawaida, kuna karanga nyingine ambazo zinatoka kwenye miti.
Jina langu naitwa Mary Ongolo, ni mtafiti wa mazao ya mizizi, natoka katika kituo cha utafiti Kibaha. Mbele yenu hapa tuna aina mbalimbali ya mbegu bora za zao la muhogo pamoja na viazi lishe. Huu utafiti ni chini ya utafiti wa TARI Tanzania, na malengo hasa ni katika kuongeza uzalishaji ili tuweze kukidhi mahitaji ya walaji pamoja na mahitaji ya viwanda kwa kupata malighafi ya kutosha. Tunazo aina 12 za mihogo bora ambazo ziko hapa, tumeonyesha kiasi, na pia tunazo aina 12 za viazi ambazo ni mbegu bora, na mbegu zote hizi zina sifa nyingi ikiwepo pamoja na kukomaa mapema kati ya miezi 9 mpaka 12, na vile vile zina sifa ya kutoa mavuno mengi kati ya tani 19 mpaka 50, na vile vile zinastahimili magonjwa, hasa magonjwa yale sugu yanayotusumbua kama michirizi ya kahawia pamoja na batobato.
Na naona na ndizi pia hapa.
Ya ndizi zipo lakini zinatoka katika kituo cha utafiti wa Maruku na Tengeru, wako pale ndio. Kwa hiyo katika kupata hizi mbegu tumekuwa tunatumia mbegu bora ambazo zina ukinzani wa magonjwa na wadudu ili tuweze kupata mbegu na mavuno ambayo yanaleta tija. Tunawakaribisha sana wawekezaji waje kuona aina mbalimbali ambazo tunaweza kupata bidhaa mbalimbali zitokanazo na muhogo kama wanga, tunapata unga wa muhogo safi, na pia tunapata biofuel ambayo inatumika katika viwanda na vya nguo kama starch na viwanda katika maabara. Karibuni sana wawekezaji na waweze kuona na vitu vingine vilivyozalishwa na TARI.
Kwa majina yangu naitwa Shida Nestori, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, katika kituo cha Selian Arusha. Kwenye taasisi ya utafiti TARI tuna mazao mengi tunayotafiti, lakini mojawapo ni maharagwe. Maharagwe yanachangia kwa asilimia kubwa katika kipato cha nchi, kwa sababu ni zao mojawapo ambalo linatumika kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya kipato. Na kwa uzalishaji, takwimu zinaonyesha kwamba kwa Afrika Tanzania ni namba moja, inaongoza kwa uzalishaji wa maharage na inazalisha takriban zaidi ya tani 1,000. Na kwa duniani tuko kama namba 7 kwa uzalishaji wa maharage. Na kwa faida ambazo zinatokana na maharage kama chakula, kama tunavyojua kwamba maharage yana virutubisho mbalimbali, lakini bila kusahau kwamba kuna maharage ambayo yana virutubisho vya madini ya chuma na zinki ambayo yanajibu ile changamoto ambayo iko kubwa katika jamii ya kwamba jamii nyingi katika nchi yetu ya Tanzania kwamba kuna utapiamlo ambao tunasema ni utapiamlo uliojifichika, kwa maana kwamba wamama wajawazito na watoto wadogo wana upungufu wa damu. Lakini pia maharage lishe hayo hayo yana virutubisho vya zinki ambayo yanasaidia kwenye kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia na katika ule mfumo wa ubongo.
Na upatikanaji wake?
Upatikanaji wake ni rahisi sana. Taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI iko kila mahali katika nchi hii. Kwa kanda ya kaskazini unatupata pale Arusha Seliani, unaweza ukapata mbegu za aina zote, lakini pia ukienda ukanda wa kusini utapata pale TARI Uyole, lakini pia ukanda wa kanda ya ziwa utapata pale TARI Maruku. Na popote utakapokuwa unaweza ukawasiliana na wataalamu wa TARI na ukapata mbegu unazozihitaji.
Kwa majina naitwa Meshack William Makenge, ni mtafiti wa kitaifa wa mazao jamii ya mikunde. Tunaposema mazao jamii ya mikunde tunamaanisha mbazi, kunde, choroko, soya pamoja na dengu, bila kusahau njugu mawe. Na maharage ni mojawapo na yenyewe pia.
Maharage hayapo hapo kwenye kundi.
Lakini kwenye utafiti huu tunalenga sana kwa ajili ya kuongeza tija Kupata mbegu bora ndio teknolojia ambayo tunaisemea, na tunaposema teknolojia ya mbegu tunamaanisha mbegu zetu zina uwezo wa kuzaa tani 2 mpaka tani 3 ukilinganisha na zile mbegu za kiasili au za kienyeji ambazo uzaaji wake uko chini, zinazaa kiasi cha kilo 300 mpaka 500 kwa hekta. Kwa hiyo tofauti hiyo ni kubwa. Lakini mbali na hapo tumeongeza uwezo wa ukinzani dhidi ya magonjwa, na pia mbegu za jamii ya mikunde zinasaidia sana kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu zinauvumilia mambo ya ukame. Lakini mbali ya hapo ni kwamba mazao jamii ya mikunde yana uwezo mkubwa sana wa kuongeza mbolea na rutuba kwenye udongo kulingana na vijidudu ambavyo vinaitwa bakteria viko kwenye vinundu vya mizizi ambavyo vinachukua hewa nitrojeni hewani na kutengeneza kwenye udongo, na kutegemeana na aina ya mmea wa mikunde, lakini ina uwezo wa kutengeneza kilo 14 mpaka kilo 400 kwa hekta kwa msimu mmoja. Kwa hiyo inatusaidia sana kwa ajili ya mazingira. Lakini ukiachilia mbali na mazingira pamoja na uchumi na tija, inatusaidia sana kwa ajili ya kipato. Tunafahamu kabisa swala zima la soya, nchi yetu imeingia mkataba na nchi ya China kwa ajili ya kuweza kupeleka soya. Kwa hiyo tunahamasisha watu waweze kulima kwa wingi na waje kwenye Sabasaba, kwenye banda letu la kilimo, banda la Ali Hassan Mwinyi, waweze kujipatia mbegu za soya na waweze kujipatia fursa na utaalamu kwa ajili ya kupeleka soya nchini China. Wizara ya Kilimo imeingia mkataba na nchi ya China kwa ajili ya kupeleka soya, kwa waje wapate utaalamu na namna ya kuweza kuongeza tija na kipato cha kwao.
Sasa wewe kama ni Mtanzania unasubiri nini sasa? Siku zikiwa zinasogea mbele kwenda katika kilele kile cha maadhimisho ya maonesho haya ya Sabasaba. Hemu usisite, fika hapa Wizara ya Kilimo ambayo ina taasisi mbalimbali kama ambavyo umeweza kuona kupitia mabanda mbalimbali ambayo katika taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI. Kevin Muhamba, Mwana Hamis Saidi pia wako katika baadhi ya mabanda ambayo yapo hapa katika viwanja vya Sabasaba. Wao wameona nini, yanaonyeshwa nini katika mabanda mbalimbali hapa katika viwanja vya Sabasaba? Usiondoke.